Jambo jambo, Bwana Yesu awabariki vijana wenzangu watakaosikia ujumbe huu, maana huu ni kwa ajili ya vijana wote, vijana wa kike na vijana wa wanaume. Nimekuja kwenu pamoja na somo fupi juu ya kuimarisha ujana wetu katika njia nzuri, katika njia njema ya imani. Ndio leo nina somo fupi tu kwa ajili ya vijana wote jinsia zote mbili. Na mbele ya kuanza somo langu nitaweza kuomba Mungu anisaidie, aniongoze kwa hili somo. Bwana Yesu, ninakuhitaji, naomba unisamehe, unionee chini ya damu yako, unioshe kwa damu uliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ninakuja mbele zako usiku wa leo nikiwa na somo hili ambalo Bwana umenipitia ili niweze kutoa kwa ajili ya vijana wenzangu katika ulimwengu wote mzima. Watakaosikia ujumbe huu uweze kuwabariki na uweze kuleta manufaa katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Utusaidie vijana wote tuweze kukua katika maadili ya neno lako, tuweze kukua katika maadili ya imani kulingana na wakati tunaoishi. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nami na utakuwa pamoja na msikilizaji atakayesikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Uniwezeshe, unipe nguvu, Ibilisi asiweze kupata nafasi. Ninakemea nguvu zote za giza na kuzilaani katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji uwepo wako uweze kuwa mahali hapa. Katika jina la Yesu ninaomba hivyo. Amen. Okay, asante. Ndio somo langu la muda huu nitaongelea juu ya changamoto ya Ukristo kwa vijana. Hiyo ndiyo somo ninayokuja nayo siku ya leo, changamoto ya Ukristo kwa vijana. Okay. Jambo la kwanza ni kusema kwamba changamoto kuu zinazo wakabili vijana wa Kikristo ni shinikizo la kijamii. Shinikizo la kijamii pamoja na ushawishi wa mitandao ya kijamii pamoja na ukosefu wa mwongozo wa kiroho. Somo hili linasaidia kuelewa jinsi ya kuimarisha imani katika mazingira yanayobadilika haraka. Unisikilize vizuri kijana mwenzangu, hata mzee utakayesikia hili somo uweze kulisikia vizuri, itaweza kusaidia watoto wako wa kike na wa kiume. Somo langu ni changamoto ya Ukristo kwa vijana. Jambo la kwanza ambalo nataka liongelea kabla sijafungua maandiko ya Biblia, nitafundisha kwanza tu, alafu nitaingia kwenye mafundisho ya Biblia baadaye. Haya tu ni mafundisho ambayo yataweza tu kutusaidia kwanza. Jambo la kwanza ni juu ya shinikizo la kijamii na marafiki. Hilo ni jambo la kwanza. Shinikizo la kijamii na marafiki. Vijana wa Kikristo hukutana na msukumo wa kufanya mambo yanayopingana na imani yao. Unaona? Kama vile matumizi ya pombe, ngono kabla ya ndoa au tabia zisizo za kimaadili. Hayo ndiyo mambo yanakumba vijana wengi sana siku ya leo. Wakati huu tunaoishi, vijana wengi wanakumbwa na hizo changamoto, wanakumbwa na hayo mambo kwa mapema sana, kufanya mambo yanayopingana na imani yao. Matumizi ya pombe, vijana wengi wanaingia kwenye pombe. Ngono kabla ya ndoa, hiyo nayo ndio usiseme, ndio imeharibu sana vijana wetu, na tabia zisizo za kimaadili. Naona. Jambo lingine, marafiki na mazingira ya kijamii huweza kuathiri Misimamo wa kiroho. Marafiki na mazingira ya kijamii huweza kuathiri msimamo wa kiroho, hasa pale kijana anapokosa msaada wa kiroho au jamii inayomwelewa. Hilo ni shida lingine zaidi sana hapo, ni ingine shida. Marafiki, mazingira ya kijamii huweza no, hiyo inaweza sana kuathiri msimamo wa kiroho, hasa pale kijana anapokosa msaada wa kiroho au jamii inayomwelewa. Sisi wamoja tunaonekanaga hatuko watu, naona hatuko watu kwa sababu wale watu wa kutusaidia wanaotuelewa kama vijana wanaosimama kwenye maadili mazuri hatuna watu, ndio wengi wanafeli. Kijana unaonekana na Biblia unachekwa, lakini ukionekana na chupa la pombe unaonekana wewe ndio lijali. Ukionekana unavuta bangi wewe ndio kijana kabisa, na kumbe umemalizika. Jambo langu la pili ni mitandao ya kijamii na teknolojia. Hii inaathiri vijana namna gani? Mitandao ya kijamii na teknolojia. Cha kwanza, mitandao ya kijamii huwasilisha maudhui yanayopingana na maadili ya Kikristo kama vile picha za wazi. Kijana anaanza kuwa, yani simu yake unaangalia ni mapornography ndio inajaa tu msimu ya kijana. Dhihaka kwa dini, au mitindo ya maisha isiyo ya kiroho, vitu kama hivyo. Unaona? Hiyo nayo kwa upande wa teknolojia inaharibu sana vijana, inaharibu sana vijana sana tena sana. Mitandao ya kijamii wasilisha maudhui yanayopingana na maadili ya Kikristo. Uende ku Facebook uone vitu huko, ni hatari. Wachache tu wanaosikiliza mahubiri kwenye Facebook, lakini wengi wengine wanakalia kuangalia wanawake wanaocheza uchi huko, wengine wanakalia tu kuangalia mambo yasiyo na maana huko tu kwenye Facebook, kwenye mitandao ma Instagram, ma TikTok, hivyo tu. Wengine wanakalia ni umbea tu kwenye ma TikTok. Unaona? Sasa hivyo vyote vitu vinaathiri msimamo, inaathiri msimamo wa maisha ya kiroho ya vijana. Sasa hivi vijana wengi hutumia muda mwingi mtandaoni kuliko katika shughuli za kiroho. Hali inayopunguza ukuaji wa kiimani. Hivi vijana waangalie kijana gani ambao wana muda hata wa kusoma Biblia tu kwanza asubuhi mpaka usiku, lakini uulize nani aliingia ku TikTok leo, anajua. Nani aliingia ku Facebook alikuwa live leo, anajua. Yaani muda mwingi unakuwa tu ni mambo ya mtandaoni tu, lakini shughuli za kiroho tunasahau. Hakuna muda wa kuomba. Kijana hana muda eti apige magoti aombe, hana huyo muda. Tumeharibika sana vijana, tujitafute tafadhali. No. Cha tatu, maadili ya kisasa yanayopingana na imani. Unaona? Maadili ya kisasa yanayopingana na imani, mabadiliko ya kijinsia, utandawazi na uhuru wa kijamii huleta maadili mapya yanayopingana na mafundisho ya Kikristo. Hayo mambo mtu ushakuwa 18, ushakuwa 18 unakuwa free. Unaweza kuwa gay. Yaani uko free, unakuwa uko hapana, sio vizuri. Hapana. Hapana, hiyo inaleta ni shida. Yanaharibu maadili ya Kikristo. Yanaharibu maadili yako mapya ya Kikristo, yanaharibu, hauwezi tena kufuata mafundisho ya Mungu tena, hapo hivyo inaisha. Unaona Wakristo wote kama vile hawaeleweki. Unaona? Vijana tujitahidi. Tatu, vijana hujikuta wakihangaika kutetea imani yao au kuathirika kisaikolojia Wanapokutana na mitazamo inayopingana na dini. Unakuta kijana anashindwa kutetea dini, anashindwa kutetea imani. Akikuta wengine wako pale wanaongelea mambo ya Kristo, hajui atatetea nini, hajui chochote kwa sababu hajihusishi na hayo mambo. Hiyo ni shida sana. Pointi yangu ya nne, kukosekana kwa mwongozo wa kiroho. Hiyo nayo nyingine shida inayokumba vijana sasa hivi wanaoingia makanisani. Mchungaji yuko bize, wazee wa kanisa wote wako bize, yaani hawana ule muda kukaa na vijana kuwatengeneza kwenye mambo ya Mungu, kuwaingiza kwenye huduma za Mungu. Hakuna. No. Vijana wengi hukosa viongozi wa kiroho wa kuelekeza katika safari ya imani. Bila msaada huu ni rahisi kupotea au kuacha imani. Hiyo nayo inachangia kwa viongozi wa makanisa, wanashindwa kushirikiana na vijana, wanashindwa kushirikisha vijana, kuongoza vijana katika kazi ya Mungu. Kijana hajui hata kusoma Biblia. Unamuuliza kijana nisomee Mathayo, anaangalia Biblia, anatafuta Mathayo kwenye Agano la Kale. Nisomee Timotheo, anatafuta Timotheo, sijui iko wapi. Ni kutokuwa na viongozi wanaoweza kuwaongoza na kuwafundisha yote mambo. Na hiyo inarahisisha sana vijana wengi kupoteza imani, kukosa mwelekeo wa imani. Unaona? Jambo la tano, kukata tamaa na kuacha imani. Baadhi ya vijana huanza kwa bidii katika imani, lakini baadaye huacha kanisa au imani yao kabisa wanapokutana na changamoto za maisha. Unaona? Vijana wengi wanakuwa wanaacha imani wakiingia kwenye hayo changamoto ya maisha. Na hiyo inafuatana na viongozi wale wanaopaswa kuwaongoza katika njia sahihi, wanakosa wale watu. Unaona? Kukosa nafasi ya kuuliza maswali au kutafakari kwa uhuru kuhusu imani yao huweza kuchangia hali hii. Kutoka tu kanisa, kijana ingia kwenye gari yake anaondoka. Pastor naye hivyo hivyo anaondoka zake. Hakuna muda wa kijana anaweza akakaa na mzee wa kanisa aulize swali. Hakuna muda. Unaona vijana wengi sasa hivi hata kama wanaingia makanisani lakini hawako kabisa. Ukiangalia maadili yao sio ya Kikristo. Sio. Unaona? Tuone suluhisho na mapendekezo. Kujenga jamii ya kiroho yenye msaada. Hiyo inaweza kuwa ni suluhisho la kwanza. Kujenga jamii ya kiroho yenye msaada. Vijana wanahitaji marafiki na viongozi wa kiroho wanaowaelewa na kuwasaidia. Hiyo inaweza kuwa ni suluhisho kwanza ya kusawazisha haya mambo, vijana waelekee kwenye mwelekeo mzuri. Kwanza viongozi wanaoweza kuwasaidia na wawe na marafiki wazuri wanaopaswa kuwa ambao wanaamini nao jambo moja. Cha pili, matumizi ya teknolojia kwa njia chanya. Kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya mafundisho ya kiroho na kuungana na vikundi vya imani. Unaweka kijana kwenye kundi la kanisa, mambo gani hayo bwana? Anatoka. Bora awe kwenye kundi la watu wanaocheza kamari. Bora awe kwenye kundi la watu wanaovuta bangi. Bora awe kwenye kundi la wambea wasichana. Bora awe kwenye kundi la wambea, hapo sawa. Lakini muingize kwenye kundi la vijana wanaosema neno la Mungu, hata kaa dakika mbili tayari ame left. Tayari ana left group. Naona. Lakini hiyo inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kusuluhisha hayo mambo. Mtu akiwa anaungana na kundi la watu ambao wanaongea neno la Mungu, lazima na yeye atapata kitu fulani pale. Na hiyo inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kusuluhisha haya mambo.
Kwa siku ya leo. Kutoa nafasi ya kutafakari na kuuliza maswali. Makanisa na viongozi wa dini wanapaswa kuruhusu vijana kuhoji, kujifunza na kukua bila kuhukumiwa. Unaona? Mtu anaweza kuuliza pastor swali, ya chana na hayo bwana. Hakuna muda wa kuuliza swali. Hakuna muda wa kujifunza. Vijana watajua nini? Maana vijana wengi wamekuwa tu ni bure. Ni bastare, wote ni bastare. Tumeharibika sana. Jambo lingine hapa, kuwahusisha vijana katika huduma. Hii ni nyingine jambo la kusaidia, kuhusisha vijana katika huduma. Mtu akiwa anafanya kazi ya Mungu kanisani, anakuaga na woga wa kufanya kitu fulani kibaya. Sasa anazoea, anaanza kuzoea, unamzoesha ile kazi ya Mungu. Ataishi, atakuwa vizuri, atakuwa kijana mzuri. Kupewa nafasi ya kushiriki katika shughuli za kanisa. Uongeza uwajibikaji na imani. Ile nayo inapatia kijana kuwa na nguvu ya kuamini, kuwa na nguvu ya kujua kitu fulani, kwa sababu ana wadhifa kanisani, wala anafanya kazi fulani kanisani. Hiyo nyingine njia ya kuokoa vijana siku ya leo. Unaona? Hitimisho kwa hili swala, Ukristo kwa vijana si rahisi katika dunia ya sasa. Tulijue kwanza hilo. Ukristo kwa vijana si rahisi kwa dunia ya sasa, lakini kwa msaada sahihi, kwa msaada sahihi vijana wanaweza kuimarika kiimani na kuwa nguzo ya mabadiliko chanya katika jamii. Kama Injili inavyosema, maisha ya kumtumikia wengine huleta furaha ya kweli na maana ya maisha. Unaona? Kwa hiyo tujifunze hayo mambo. Tujifunze hayo mambo vijana kabisa, tujifunze hayo mambo. Yeyote atakayesikia haya aweze kuyasikia mara mbili mbili. Tuweze kujifunza hayo mambo vijana, turudi kwenye mstari. Okay. So nitaenda kuongelea hili swala na kuonyesha vitabu katika Biblia, na tunaweza kusoma ili tuweze kujua Mungu anasema nini juu ya vijana. Mungu anataka nini kwa ajili ya vijana. Tutaenda kuona vifungu vya Biblia kuhusu changamoto za vijana. Swala la kwanza ni kuhusu shinikizo la kijamii na maadili. Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi mstari wa 12 na mstari wa pili. Hii Biblia yangu ni ya Kiingereza na vijana wengi wanajua Kiingereza. Tunaweza tu kufuatana polepole. Tutasoma Kiingereza hapa. Kitabu cha Warumi mstari wa 12 na mstari wake wa pili pale. Tusikie jinsi Mungu anavyoahidi kwa vijana. Ndiyo, inasema hivi. Inasema hivi: and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Nadhani tumesikia vizuri hapo. Nasema kwamba mkiswahili, msifuatishe tena namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Vijana, tusifate tena mambo ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu, tugeuze mind zetu, tugeuze nia zetu. Inahimiza vijana kutotawaliwa na mitindo ya dunia, bali kubadilishwa kwa njia ya kiroho. Hii hapa inahimiza vijana kutotawaliwa tena na mitindo ya dunia, bali tubadilishwe kwa njia ya kiroho. Tunasoma tena Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Nasema kwamba tuone hapa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na mstari wa 33. Ninasoma tu Kiingereza. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Do not be deceived. Evil company corrupts good habit. Nadhani mnasikia hapo. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tusidanganyike vijana. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hiyo ni onyo dhidi ya marafiki au ushawishi mbaya. Hiyo ni onyo juu ya marafiki wetu wabaya, marafiki na ule ushawishi mbaya. Tusidanganyike na hayo mambo, tuwe watu wanaotafakari. Tusidanganyike na hayo mambo. Walituambia tubadilishe maoni, mania, tubadilishe nia zetu. Ndiyo, twende hapa chini. Swali langu la pili kuhusu ushauri na mwongozo wa kiroho. Kuhusu ushauri na mwongozo wa kiroho katika Biblia, kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Methali sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Inasema kwamba kitabu cha Methali, okay, kama sijakiona kwa Biblia yangu naweza nikasema tu hapa kwa Kiswahili. Okay, nimekiona. Kitabu cha Methali kwa Kiingereza inaitwa Proverbs, kwa wale ambao wanaweza kusikia Proverbs. Inasema kwamba 5 hapo inasema hivi: Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Sawa? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Inasisitiza kutegemea Mungu katika maamuzi ya maisha. Kwa chochote unachotaka kuamua, tegemea Mungu kwanza. Tegemea Mungu kwanza. Tegemee Mungu kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Jeremiah 29:11. Nitasoma hapa tu Kiswahili. Nasema hivi: maana najua mawazo ninayo wazia, mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mungu anatuwazia mawazo mazuri vijana wenzangu, wala sio mawazo mabaya, hapana. Faraja kwa vijana wanaopitia changamoto, wakijua Mungu ana mpango mzuri kwao. Haleluya! Mungu ana mpango mzuri kwetu. Mungu ana mpango mzuri sisi wote ambao tunapitia hizi changamoto. Mungu ana mpango mzuri kwetu. Mungu anapanga mambo mema kwetu. Kwa hiyo sisi tutegemee Mungu, tusitegemee akili zetu wenyewe. Jambo lingine kuhusu imani Na kusimama imara. Jinsi gani tunaweza kusimama imara? Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 12. First Timothy chapter 4 verse 12 inasema hivi: mtu asikudharau kwa kuwa wewe ni kijana. Mnaona huko? Mtu asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Hiyo inatupatia nguvu. Vijana wanahimizwa kuwa mfano wa waumini katika tabia na imani. Tunahimizwa kuwa mfano wa waumini katika tabia na imani. Tuwe na tabia nzuri, tuwe na imani iliyo thabiti. Tena kitabu cha Waefeso 6:11, Waefeso mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tunahimizwa vijana kujiandaa kiroho dhidi ya majaribu. Tujiandae kiroho dhidi ya majaribu. Unaona? Jambo lingine kuhusu matumizi ya muda na maisha ya maombi. Hili ni jambo lingine vijana wanasahau kabisa na kuona hili ndo sijui sasa. Matumizi ya muda na maisha ya maombi. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Tukumbuke muumba wetu bado tungali vijana hivi, tukumbuke mambo ya Mungu tungali vijana. Wito wa kutumikia Mungu mapema kabla ya maisha kuwa magumu. Hii ni wito ya kumtumikia Mungu mapema bado hatujaingia kwenye maisha magumu. Tukumbuke Mungu wetu katika siku zetu za ujana. Kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9 inasema hivi: jinsi gani kijana ataitakasa njia yake kwa kuitunza kwa neno lako. Tukitunza neno la Mungu tunatakasa maisha yetu, tunatakasa njia zetu. Chochote tutakachofanya kitabarikiwa. Kwa sababu gani? Tunafata, tunatakasa, tunafata neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwongozo wa maisha safi kwa vijana. Neno la Mungu ni mwongozo safi kwa maisha ya vijana. Jambo lingine hapa kuhusu tumaini na uvumilivu. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Bali watumainio Bwana watapata nguvu mpya. Faraja kwa vijana wanaoishi kuchoka au kukata tamaa. Vijana wanaohisi kuchoka na kukata tamaa, wanatuambia kwamba bali watumainio Bwana watapata nguvu mpya. Tusichoke. Yakobo sura ya 1 mstari wa 12. Heri mtu avumiliaye majaribu. Tuwe na nguvu za kuvumilia majaribu. Ahadi ya baraka kwa vijana wanaosimama imara katika majaribu. Tutabarikiwa tukisimama katika majaribu, tutabarikiwa na Mungu. Hiyo ni ahadi iliwekwa. Unaona? Kwa hiyo hayo ndio mambo ningependa vijana wenzangu tuweze kuiongea siku ya leo. Hayo ndio mambo ambayo nilipenda tuweze kuongea siku ya leo. Tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi kurekebisha mienendo yetu. Tumekuwa watu wasioeleweka katika jamii zetu. Tumekuwa watu wasio na mfano katika jamii zetu. Kama ni wa kwanza kuharibika, sisi tunaangaliwa vijana wa ovyo kabisa. Kijana anaongea jambo hivi, watu wote wanacheka, huu ni kijana wala nani hapa. Kijana anaongea mambo, anaongeaga maneno yenye busara, kwa sababu ni mtu bado akili zake zinafikiri mambo mazuri, mambo ambayo yako sahihi. Unaona? Lakini tumekuwa vijana wa ovyo. Tumekuwa vijana wa ovyo sana, tumeharibika.
Vibaya sana. Kwa hiyo ndio mambo ambayo ningetaka tu kuwaletea siku ya leo, na Mungu awabariki kwa wote ambao wataka kusikia ujumbe huu na ambao watakao waushikilia maanani na kuungana pamoja nasi, hata kuungana pamoja nami kwa ajili ya hii safari. Asanteni sana. Mungu awabariki sana nyote, na tuwe na siku njema kwa watu wote.